Oi, kama kao, kama dao, mimi hapa Tawala. Nikukaribishe kwenye YouTube channel yetu ya Kumekucha Media. Make sure subscribe na kugusa kengele uweze kuwa mtu wa kwanza kupata notification kila tunapokuwa tunapandisha video zetu. Leo niko na shabiki wa Simba. Binafsi simjui kwa sababu amevaa kinyago. So tutapiga naye story kidogo, lakini tumuulize vipi, bado matumaini ya kubeba kombe yapo? Na mwenendo wa club anauzungumziaje? Mambo vipi mzee?
Shwari kaka, mambo vipi?
Fresh. Hapo uko sawa?
Niko vizuri.
Pumzi nasikika kidogo?
Ah, vizuri kabisa.
Kweli?
Na naona mbali. Yaani mimi naweza nikaona hapa na Kinyerezi.
Au umeliona kombe?
Kombe la ligi kuu? Ah, sijaliona.
Sasa hebu naomba utoe hiyo mask sasa ili watu wakujue. Sasa hapa unaweza kujitambulisha kwa unaitwa nani?
Naitwa Juma Yusuf Masasi alimaarufu Kinyago Tabata.
Kinyago. Kwa nini umetumia jina la Kinyago?
Hiki hapa. Hiki kinyago napenda sana kuwa nacho kule Benjamin Mkapa kwa sababu ya burudani. Unajua mpirani sio wengi wanafuata mpira tu. Kama watoto wanafika wanapenda wakifika Lupaso waangalie vivutio vya hapa na pale. Wakiniona kinyago wanapenda kinyago, njoo tupige picha, basi ndio karibu. Kwa hiyo watoto wengi sana wakinionaga wanaenjoy sana.
Kwa nini umetumia hii style? Kwa nini umependa kutumia hii style?
Ah, unajua Tanzania sisi tuna vivutio vingi. Kwa mfano ukienda Mlimani City kwanza kama hiki, ukigusa bei yake utashangaa. 180,000. 180,000 sio masiara.
Wewe umenunua laki na themanini.
Hiki ni 180,000 pale Mlimani City. Pale Mwenge. 180,000 pale vinyago, kitu kama hiki kinauzwa. Kwa hiyo Watanzania tuna vivutio vingi. Hata wazungu wakijaga wanapenda sana wakiona kinyago Tabata. Ukienda Misri kule yani sana tu hiki kinajulikana sana Misri.
Mzungu ashaye kushangazwa na hiki kitu ambacho
Sana sana kwa mfano wa Misri au Waarabu sana tu yani Lupaso wakijaga wanapenda sana kinyago, wanipige picha na mimi, waone kinyago, wakione kinyago mimi mwenyewe. Safi, tunafanya mazungumzo na Waarabu safi kabisa.
ushaokota, ushaikuokota kupitia kinyago?
Maokoto bado, ila nadhani yako karibia yanakuja.
Kwa nini?
Ah, subira, niko kwenye subira kidogo. Unajua subira ibada. Kwa hiyo nipo kwenye subira, naamini maokoto yapo njiani yanakuja.
Okay, wewe ni shabiki wa Simba kindakindaki, lia lia.
Naam. Lia lia. Ya.
Mwenendo wa Simba sasa hivi unaweza ukakatia tamaa ukahama.
Ah, kuhama siwezi kuhama. Yaani katika vitu ambavyo navipenda. Kwanza dini ambayo ni Uislamu, pili ni Simba. Huyo mke pembeni kwanza. Kwa hiyo mpira ambao ni dini kwanza, alafu Simba.
Sasa Uislamu si mpira haramu?
Ilikuwa zamani, mimi naona sasa hivi sio haramu. Yaani mpira ni burudani. Yaani sio haramu, sio haramu. Ni kiburudani kwa sababu tukisema sisi jue sisi tumefuata kwa wenzetu Waarabu. Waarabu sasa hizi mpira uko nje nje. Kwa hiyo wakisema wao kama ni haramu basi ianze kwao. Sasa sasa hizi ukiangalia Waarabuni mpira ndio wameweka kipaumbele. Yaani dini mpira. Yaani kutoka dini wanafuata mpira. Yaani ndio kumekuwa kama burudani sasa.
Unahisi Simba pale ni kitu gani ambacho kirekebishwe ili iweze kuwa Simba?
Pale bwana uongozi kwanza kwa sababu uongozi, kwa nini nasema uongozi? Kwa mfano kikosi cha Simba misimu minne ile mfululizo iliyopita, Simba ilikuwa ya moto. Wana Simba tulikuwa tuna enjoy. Mimi kama mimi Kinyago, kwanza nilikuwa na mwili mkubwa. Unaona sasa hivi nimepungua sasa hivi.
Umepungua kwa sababu ya Simba.
Simba yani msimu hii ya hivi karibuni.
Shetani tena vipi? Shetani vipi?
Shetani.
Mambo poa, niko na Kinyago. Kinyago Simba alikuwa ni mnene, kapungua, alikuwa na uzito wa kilo 90, sasa hivi ana kilo 60. Simba inamfelisha. Ndio maana nasemaje, uongozi wa Simba kwa sasa una magonjwa, wagonjwa wote, yaani washabiki wa Simba wote ni machizi, wameharibika kisaikolojia. Na maana serikali ingilie kati, iwaambie ushabiki wa nini uongozi wa Simba utafuteni madaktari. Hawa madaktari wapite kila nyumba kama sensa, waende wakawatibu akili, akili zao waziweke sawa, mediali chizi. So chizi labda yani wameharibika kisaikolojia. Sasa kama wewe ulikuwa na milioni 800 alafu wamefilisika, sasa hivi una 2000, so unakuwa chizi. Na mimi sasa hivi washabiki wa Simba sasa hivi wakatibu akili, akili zao waziweke sawa. Na kutibu akili inabidi serikali iongee na vitimu vidogo vidogo vifungwe fungwe ili washabiki wa Simba waseme timu yetu imefanyaje, imeinuka. Kumbe vilicheza chini ya kiwango. Da Young Africa timu kubwa. Mguu mmoja wa Gwede sasa na kikosi chote cha Simba. Mguu mmoja wa Sesti wa kushoto sasa na kikosi chote cha Mamelodi na Simba. Akili moja ya kocha wetu sasa na akili zote za viongozi wote wa hapa Tanzania. Tuna kikosi, tunabomoa timu yote itakuja kuja. Naambieni ukweli, Simba mpaka ijachukua ubingwa humu ndani. Ozu anaishi na Wema Sepetu. Siku Ozu akimtia mimba Wema Sepetu, Wema Sepetu akajifungua mtoto mwaka huo huo ndo Simba itachukua ligi ya ndani. Simba itabomolewa. Siku Mwijaku akiwa mwanamke ndo Simba atachukua ubingwa. Lakini Mwijaku akikaa vile vile ni mwanaume haichukui ubingwa.
Sasa ngoja, huyu jamaa analia hapo.
Ngoja kwanza, unaona hii ni nini? Hii ni nini? Hili ndo kombe la Simba.
Hili ndio kombe la Simba la FA. Sisi tulikuwa tunainua kombe la FA. Simba atainua hili au kinu cha kutangia kisambu. Simba ni mbovu, ni mbovu, nitawaua.
Simba si amechukua kombe Zanzibar?
Hili kombe la Zanzibar lihesabiki la kawaida, ni sawasawa kama wewe una 10,000 ndani alafu mimi na milioni 200. Kati ya mwenye milioni 200 na 10,000 nani bora? Maskini wa kawaida 10,000 anayo. Simba mbovu ni mbovu ni mbovu ni mbovu kuliko kupenda Simba.
Tunafanyaje sasa tuweze kupata msaada?
Kwa Simba.
Hebu ongea kistaarabu basi, washauri basi Simba. Acha kuwafokea, inakuwa sio nzuri. Kwa unyenyekevu wa heshima na taadhima kwa mashabiki wa Simba na viongozi wa Simba, ongea nao kwa ustaarabu, usiwaseme sana.
Kwa sasa hivi kwanza usajili, alafu uongozi wa Simba uache tamaa.
Tamaa gani?
Unajua fedha ni kila mtu, umeshakaa pale unasema bana naweza nikastaafu nisiwe na maisha. Usajili, umwambie Mo tuwekee mzigo zaidi ya milioni 100, waende wakavunje mkataba. Simba sasa hivi ni kubwa kijina, sio ya kusajili watu waliowachwa. Iende kule ahadi vunje mkataba kama sisi tunavyovunja nini mkataba. Isajili, na usajili wa Simba sio wa kuchukua ligi ya ndani, ni wa kukaa nafasi ya ngapi? Ya pili. Hao mashabiki wa Simba waende wakapiga watu roba huko, waibe magari, matairi nini, wakasajili.
Nafasi ya pili ya kwanza. Eti nafasi ya pili, nafasi ya pili kwenye ligi au kwenye ligi ya mabingwa?
Duniani Simba mpaka hajachukua ubingwa, mwanangu Rabi ana miaka 3 mpaka afikishe miaka 60 ndio Simba atachukua ubingwa ndani. Kwa kikosi na uongozi huu, Mungu wangu.
Wewe unasema
Mimi namkataa huyu namkataa.
wewe unapokuwa mnyonge unazidi kumfanya huyu jamaa awe mshindi.
Sahihi kabisa, yani huyu atakuwa mshindi kutokana na performance ya kikosi chake ambapo kwa saizi ilivyo, na mimi siwezi ujue mtu akifanya mazuri lazima umsupport, umsifie, kwa sababu hadi saizi kashanipita pointi nyingi ambapo mimi hata nifanyaje, hata nicheze hizo zote siwezi kumfikia. Kikosi changu kweli kimekuwa changamoto sana, kila game tulikuwa tunaruhusu magoli, kila game hadi jana tumesuluhu, kweli tunazidi kuumia, mashabiki tunateseka, acha watambe, ndio muda wao, lakini mimi naamini uongozi wanazidi kuliona hili, uongozi kwa ujumla wa Simba wanazidi kuliona hili. Nadhani msimu ujao tutajipanga kivingine. Kwa kweli tumeteseka. Tumeteseka sana. Mimi kama Kinyago nilitegemea walichukua ubingwa kwetu kwa msimu ule uliopita na msimu wa juzi walichukua ubingwa. Nikategemea sasa kama kikosi au kama uongozi wa Simba wamejiandaa, watajiweka vizuri msimu huu wasichukue tena, lakini sasa naona viongozi walilala sana. Yaani kwa kweli Hans Poppe yule, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi.
Kinyago, wewe furaha yako. No, wewe ndio Kinyago. Haikata wewe ni shetani.
Babarabi.
Yaani
Shetani. Ahadi zako zimekuwa kama ni mwiba kwenye mashabiki wa Simba. Ahadi ushawahi kutoa moja labda ikakuletea matatizo.
Ya kukata mashine ile ya Galaxy ile ndio kweli walitekenya mashine.
Ulitaka kukata mashine?
Kuna dada alichukua nani shindano, sasa alitoa wapi sio vitambaa, aliweka chini akanitoboa toboa. Ila William Mwasimba ndio alipeleka kwa mtaalamu nini wameponyesha. Kwa kifupi hiyo ahadi imenitaka kunitoa roho, walinikamata kabisa.
Acha
Hiyo ndio ahadi ambayo nilikuwa kubwa, lakini siache ahadi. Utani wa mpira lazima ni watani na ni watani. Simba achukue ubingwa, wakichukua ubingwa wanikate masikio na meno wayatoe, na serikali isingilie.
kabisa.
Na wasiingilie Kinyago.
Mbona unajiamini sana kwamba serikali isiingilie?
Na kwa kifupi nataka niongee ukweli. Nyimbo ya Nende Kamwambie inatoka ndio mwaka huu walizaliwa Aziz Ki. Chama tunasajili sisi hapa 35 ndo chama kazaliwa. Kwa kifupi, kati ya wazee na vijana ni wapi wanaweza kamiliki nchi wakaongoza vizuri? Wale wakina chama wamezeeka.
Lakini sasa vijana wanaongozwa kwa busara za wazee.
No. Tofautisha busara na nguvu za damu. Damu inatembea kwa kasi na wengine wamelala. Chama mzee, Saido kaisha. Yaani Kanuti kuisha Onana Bisho. Sasa ndo maana nasemaje, Simba hawezi kuchukua ubingwa kwa wachezaji hao. Ni bora wachezaji wa Simba hata huyu Kinyago anaweza. Sasa subiri nikwambie. Game na vitu viwili tofauti. Stand up comedy na serious comedy vitu viwili tofauti. Tofautisha raia na wachezaji. Wachezaji wa Simba sasa hivi wote ni raia. Chama alikuwa ni mchezaji, sasa hivi kawa raia. Saido alikuwa mchezaji kipindi yuko Ufaransa na akaja kamaliza kidogo uchezaji pale da Yanga Africa, sasa hivi ni raia. Kwa kifupi hata Kinyago ni raia, anaweza akaichezea Simba. Mimi mwenyewe naweza akaichezea Simba kwa sisi wote ni raia. Wachezaji wa Simba wote ni raia, walikuwa wachezaji. Sasa wasajili wachezaji wafukuze raia. Ndugu mwandishi wa habari na wakanda, nawaambieni ukweli, uongozi wa Simba kwa sasa hivi waache tamaa, usajili watu. Simba msitulie ndugu, mke wangu mimi ni Simba, huyu rafiki yangu ni Simba. Sasa hivi huyu alikuwa ananipa kila siku 5,000, baada ya Simba kidogo anafanya fanya vizuri. Sasa hivi anipi, anaumia, afanyi kazi, ubongo umeshaharibika na bila atibiwe saikolojia. Kwa hiyo uongozi wa Simba, tafadhali tafuteni madaktari wapite kila nyumba kama sensa. Kila mshabiki wa Simba Wamtibu akili. Na serikali waambieni matrafiki, wakiona mshabiki wa Simba anaendesha daladala, bodaboda, wamnyang'anye leseni, gari pake pembeni na ndege rubani wasiendeshe. Hii watakuja kutulia ndugu zetu. Simba wameisha, wameharibika kisaikolojia.
Brother, yani unajisikiaje? Una hali gani hapo ulipo?
Yaani kwanza nimekuwa mzito.
Ni kwa daktari apite.
Unajua kweli anachozungumza kikosi cha Simba ni shida, ni shida sana.
Sasa hivi baridi.
Yaani saizi, yani ndio maana nimekuwa mpole, acha ongee kwa sababu ndugu yangu timu yake inafanya hivi.
Leo mnaingia dimbani bwana.
Leo niko na FA nacheza na Tabora. Tabora mara ya kwanza kwenye ligi ilipiga goli moja la Aziz Ki la faul kama mliona. Kwa kifupi Tabora kasajili kwa vizuri, siwezi kumkataa na makocha. Yaani mimi kidogo na kaufu kuliko Simba. Sasa leo Tabora kakanyaga zile nyasi ambazo zimepigwa na rula. Niweke hadi. Niweke hadi.
Hebu weka
Sasa subiri. Tabora leo anachezea hizi 4, la tano itakataliwa. Wallahi wa billahi naweka hadi. Washabiki wa Simba popote mtaponiona, nisipompiga Tabora, hii hadi iende kuanzia sasa hivi. Wachukue misumari mitatu, waniweke kwenye masikio huku na huku, lingine wanitoboe waniweke na ileni, yani ileni ndio huyu msumari. Na jamhuri ile sipompiga Tabora.
goli 5.
4 la tano litakataliwa.
Sasa wewe unaonaje leo kwa sababu Tabora mechi yake ya mwisho na Yanga ilikuwa ngumu kumcheza. Wewe unahisi leo itakuwa?
Mimi naona Tabora kwenye uwanja ule wa Chamazi sidhani kama atapona, lakini mimi namuombea Tabora akaze, kwa sababu huyu mimi siwezi kumwombea mazuri.
Hata kama akiwa vizuri.
Hata kama akiwa vizuri. Najua uko vizuri, lakini mimi siwezi kumwombea mema, sababu mimi nimeshatolewa, nimeaga mapema na yeye, na mimi naomba Tabora akajipambanue. Akijipambanua Yanga anafungika, lakini kama naye atataka ashindane na Yanga atafungwa nyingi. Hata hizo nne anazosema huyo zinaweza kuwa anaweza karuhusu hata saba pale Yanga pale kwenye pale Chamazi, yani kama yuko nyumbani kwake, japo Yanga ana uwanja. Kwa hiyo pale amepazoea Yanga kuliko hata Azam mwenye uwanja wake. Kwa hiyo mimi naona nani Tabora akajipange, asitake kuchuana. Akitaka kuchuana ataruhusu goli nyingi, itakuwa changamoto kwake, atatolewa kwa magoli mengi.
Sasa mimi nakwambia acha kufunga ndevu. Ninachokuambia ni kwamba leo Tabora anakufunga na hiyo misumari tutaichoma sisi.
Na mimi hiyo
No. Yaani hiyo huo ni umecheza mpira kama leo.
Hamna, nakwambia.
mimi nakwambiaje, ile ahadi aliyotoa
Hayo ni maneno yako. Lakini subiri.
Ahadi ametoa mbaya.
mimi naweza kuimudu.
Unaweza kuimudu. Hiyo haina haja hata Jamhuri.
Nitaitekeleza. Haina haja ya jamhuri, mimi
Nabadilisha hadi nyingine.
Unabadilisha tena? Unaongeza. Sawa.
Sasa sikiliza. Tabora akinifunga au nisipomfunga, kila shabiki wa Simba mwenye simu ya tachi ya kwanza laki tatu popote ataponiona na asiniogope, na akiniogopa nitampiga mimi. Achukue simu yake ya tachi anibamize kichwani mpaka ipasuka, lakini isiwe mbovu. Mbovu asinipige, na kabla hajaingia ingie mtandaoni niione ni nzuri, wanipige na simu zao mpaka nipasuke ubongo kabisa nife, na nisipokufa nitawajuru wao. Yaani nyoko usipomzuru anakuzuru wewe. Sasa washabiki wa Simba wachukue simu zao za kwanza laki hizi, kila mshabiki atembee nayo, ataponiona anipige mpaka simu ipasuke, wote wanipige simu mpaka zipasuke, pacha pacha. Na serikali yetu tukufu ya muungano ya Tanzania iliyotuletea amani mpaka sasa hivi inatuletea amani, ina amani, ipendi fujo. Ukiona imekuweka jela, ujue umeionea sana. Ikifika pale isiingilie, yani acha wanipige simu wanipasue, au wanunue nazi. Hizo nazi kila mtu atembee nayo, mshabiki wa Simba wanipasue nazi mpaka nife, na nisipokufa nikipona na wazuru wao.
Sasa mimi nashukuru sana kwa muda wenu.
Na mimi nashukuru.
nashukuru sana. Sina kumaliza.
Funga. So poa. Okay, asante. Nafunga. Asante sana kwa time yako wewe ambaye umetazama video hii. Make sure subscribe na kugusa kengele uweze kuwa mtu wa kwanza kupata notification kila tutakapokuwa tunapandisha video zetu. Mimi hapa Waraga. Asante sana kwa kutazama. Keep watching Kumekucha Media. Ciao.